HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Wakati niko kwenye maombi, Mungu alinipa mzigo wa kuombea taifa letu jirani hapo Kenya.
As in my prayers, the Holy Spirit told me to pray for our neighboring country.
Inua mikono yako tuiombee. Baba, katika jina la Yesu, naombea taifa la Kenya, ngazi kuanzia ya Ikulu,
Father, in the name of Jesus, we pray for the nation of Kenya, from the State House, the President, the Vice President,
rais wao Uhuru Kenyatta, makamu wao wa rais, ngazi zote zinazofuata. Naomba Mungu kalikumbuke taifa hilo,
others in other positions. We ask you, Lord, to remember this nation, that you should remember this nation.
likumbuke kabisa. Mungu ukashughulike na matatizo yao, ukashughulike na huyo adui aliyesababisha makanisa kufungwa,
You should deal with the problem. You should deal with the enemy who is causing the churches to be closed.
ukashughulike Bwana Yesu.
You should deal with them, Lord Jesus.
Nafungua makanisa yote ya Kenya, nafungua watu wa muabudu Mungu kuanzia leo.
We open all the churches. We open all the people to worship the Lord.
Bwana Yesu, kama ambavyo tulikutanguliza wewe, tukakuamini wewe, nami nakusika taifa la Kenya.
Father Jesus, it's how we kept you forward. And I ask that the nation of Kenya, I release the power of the Lord to be upon this nation.
Baba, naachilia nguvu ya Mungu kwenye hilo taifa. Hofu iondoke ndani ya taifa la Kenya. Hofu iondoke ndani ya taifa la Kenya.
The fear should be casted out from the nation of Kenya.
Hofu iondoke ndani ya taifa la Kenya.
All the fear should be casted out in the nation of Kenya.
Hofu iondoke ndani ya taifa la Kenya. Hofu iondoke ndani ya taifa la Kenya.
Fear should be casted out in the name of Jesus.
Bwana Yesu, muongezee ujasiri mtumishi wako Rais Uhuru Kenyatta.
Father Jesus, give strength to your man, President Kenyatta,
Baba, ajue kabisa Mungu ana nguvu kuliko magonjwa yoyote.
that he should know that the Lord is powerful.
Baba, acha naachilia nguvu ya Mungu, na natabiri kwa jina la Yesu Kristo, mwezi wa 5 uwe mwezi wa baraka, ibada zianze, watoke nje na kurukaruka kama ndama, lockdown zote ziondolewe, corona naipeperusha kwenye huo mji, naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
I release the power of the Lord, and I pronounce in the name of Jesus that the month of May should be a month of blessing. The services should start. They should come out and rejoice. All restrictions should be casted out. And I fly away Corona in the name of Jesus. I remove it in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya taifa la Kenya, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus, for the nation of Kenya. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kenya mko huru.
Kenya is now free.
Kenya Mungu anafungua ibada tena.
Kenya, the Lord is opening up services.
Kenya Mungu anafungua watu.
Lord is delivering people.
Lockdown zinaondoka. Corona inatoweka katika jina la Yesu Kristo.
Corona will be casted out in the name of Jesus.
Natamka, natamka, na hili neno ni sheria, kuzimu na isikie.
And I pronounce, and this word is a law, and they should hear.
Mipaka yote ya Tanzania, mipaka ya Afrika Mashariki, corona haitaingia kamwe kwa jina la Yesu Kristo.
All the boundaries of Tanzania, all the boundaries of Africa, there shall be no corona in the name of Jesus Christ.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.